Karibuni LASSA Maarifa Center. Somo letu la leo tunaangalia nini kifanyike kipato chako kikizidiwa na matumizi. Kipato kikizidiwa na matumizi. Mfano, wewe unapata shilingi 100,000, lakini mwisho wa siku unajikuta umetumia 150,000. Wewe kwenye vyanzo vyako unapata shilingi milioni 5, unajikuta mwisho wa siku umetumia shilingi milioni 6. Sasa hizi zingine zinatoka wapi? Sisi tunasema hizi zingine zinatoka kwenye mikopo. Hizi zingine zinatoka kwenye mikopo. Sasa tunasema sisi kukopa sio dhambi. Ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kusonga mbele kwenye huduma na biashara mbalimbali, mikopo ni swala la muhimu sana ili tuweze kukuza mtaji wetu. Lakini tunasema, tunashauri kwamba huduma yako ndiyo ikwambie kwamba sasa ukakope shilingi ngapi. Wengi tunakopa kwa matakwa yetu. Huduma yenyewe ndio iseme hapa nilipo nahitaji uongeze kitu fulani, hapa una hiki una hiki, ongeza kitu fulani hapa, nenda ukakope. Lakini sio sisi tunaoamua. Matokeo yake tunajikuta sisi ni watu wa kulipa madeni, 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 madeni. Hakika madeni yakikuzidi unaweza kufanya kazi chini ya kiwango, hasa inapofikia kwamba wewe mfanyakazi au umewekeza sehemu, lakini unajikuta unatakiwa ulipe theluthi mbili ya kipato chako. Hakika tunasema unakwenda kufilisika. Hiyo sio njia nzuri, kwa sababu unakwenda.